Inakuwa vipi na kwaje wanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, dada wa taifa. Mange Kimambi, dada wa taifa. Mange Kimambi bwana ni mwanadada ambaye siku zote hakubaliki kushindwa, au sio? Ya, kwa hiyo ameweza kuona issue ambayo inaendelea na watu wengi wanammention sana, wanamtagi sana kwenye posti za watu ni kuhusiana na Zari the Boss Lady pamoja na Shakibu kuweza kurudiana. Watu wanasema Mange Kimambi amepigwa pesa, ameibiwa pesa yake na nini, najua zile alishadadia, kumbe bwana ni mchongo akaliwa pesa. Sasa hivi hawa watu wamerudiana. Kwa hiyo kila mmoja amezungumza lake, lakini wengi wanamcheka Mange Kimambi kwa hicho kitu ambacho kimeweza kutokea cha Zari pamoja na Shakibu kuweza kurudiana. Sasa Mange Kimambi sasa, kama tunavyojua, kila bomu ambalo linaletwa kwake waga anajua jinsi gani ya kulikwepa. Na hapa bwana, kitu ambacho amekifanya ni ameposti kwanza video ya Raytox akiwa na Shakibu kule Uganda, ambako Raytox alikuwa akimwambia hivi Shakibu.
Anything. So hi guys, I'm in Uganda. I'm in Uganda, Raytox, with mwanangu, my son, Shakib.
So guys, today I met my mom from Tanzania. You know my mom's name is Rehema, and she is Rehema.
Okay.
So definitely she's my mom.
Kwa hiyo Zari, marahaba mwanangu, hujambo?
Shikamoo mama.
Zari, ukimuumiza mwanangu, if you hurt my son's heart, you have me to deal with, okay? Definitely. He's heartbroken. I'm not anything. So hi guys. Anything.
Haya, sasa baada ya Mange bwana kuwa ameposti hiyo video, amekuja na kuandika hapa bonge moja la gazeti ambako anasema hivi nyie timu Zari mnaong'ang'ana na Mange Kimambi kwamba eti amechezewa akili yake, hivi mnazo kweli au hamnazo? Mna akili kweli au hamna? Akamtagi Raytox akasema huyu hapo, kwamba Raytox huyo hapo anampa Bitu Kinao na ushauri kabisa. Akacheka. Shakibu hakuwahi kutuambia kuwa kaachana na Bitu Kinao. Anasema kwamba from the first conversation we had with him, alikuwa mkweli. Sisi tulitaka kujulikana Uganda, that's why we did the interview, na sio sababu wao kuachana or not. Anasema kwamba sisi hatukujali hilo, wameachana or not. Anasema sisi tulichokuwa tunakitaka ni Shakibu kuweza kuingia kwenye app yetu, period. Unaona bwana, anasema alafu badala mumuonee bibi yenu huruma, nyie timu Zari Boss Lady mnaona it's a flex kuwa Bitu Kinao bado analea kijana ambaye anytime anakaa na maadui zake. Anasema kwamba timu Zari Boss Lady mna akili kweli nyie? Anasema kwamba mna akili mbili kama za nyanya yenu. Anasema kwamba nimwapostia na ripoti ya income ya siku nimeposti teaser ya Shakibu. Ile teaser tu kuposti ilikuwa ni zaidi ya hata ile video za ngono za Gigy Money za juzi. Na siku ambayo the interview nimeidondosha, anasema kwamba ilikuwa balaa na siwezi posti baada ya kwamba na siwezi posti baada ya lile balaa la juzi la watu kuweza kujitokeza kumwomba msaada baada ya kuposti malipo ambayo aliyapata au pesa ambazo alizipata baada ya kuwa ameposti zile video za ngono za Gigy Money. Anasema nimejifunza na nimekoma. Jamani, mimi vitu ambavyo najali ni pesa. Wao wabemendeane, waachane, I don't care. Just show me the money. Anasema kwamba ila nyie timu Zari bwana. Anasema kwamba mimi ni maziro kwamba nyie timu Zari bwana, mimi nawaona nyie ni maziro brain kabisa. Yaani mtangazaji wangu hapo anawapa moyo kabisa Bitu Kinao na Shakibu wawe pamoja, na bado you think Mange Kimambi alidhani Shakibu na Bitu Kinao wameachana, ndio maana alimfuata Shakibu afanye interview kweli. Anasema kwamba and just to kwamba and just so you know, anasema kwamba wakizinguana tena na Shakibu Akubali kutupa interview, we will do it again, maana sisi we are about our money, our dollar na ukweli. Shakibu, your big sister will always be here for you. Yani I will never bash you again. Na siku hiko kibibi kikikuzingua tena, mama yako Raytox atakucheki. We make money together again. Anasema kwamba nawahakikishia Bitukenao kurudiana na Shakibu, she is just trying to prove a point to Mange Kimambi, but I guarantee you hakuna kitu hapo, hawato lasti. Na mkumbuke kurudiana kwamba na mkumbuke kurudia hii posti. Tatizo anajikomoa mwenyewe, sema kwamba anakojoa mie. Naona bwana. Kwa hiyo Mange Kimambi anasema ni anajikomoa mwenyewe tu na hakuna kitu hapo, na ameamua kurudiana kwa sababu anataka kumfanyaje, kumvua nguo Mange Kimambi, kuonesha kuwa stori zake ambazo anazitoa sio za kweli. Na sasa baada ya kuwa amesema hivyo, akaja akasema pia kwamba ila wewe dada bwana unajua kung'ata pale pale panapowasha. Akaja akasema kwamba hamna mtu hapo aisee. Akaja akasema kama wapi sasa? Kwa sababu kwamba wanaohisi umeposti wameachana, labda hawajui Kiingereza au hawana app, ndio maana wanaongea tu, lakini sisi watumiaji wa app tunakuwa kwamba tunakuwa jamani, lakini hapa alikuwa anamaanisha kwamba tunajua hakusema kama wameachana, sijui wametoa wapi hayo maneno, kwa sababu kwamba sasa na wao watafanyaje interview na ya kizungu jamani, wakati wa Mbeya ni Waswahili. Huu ujinga mjue. Basi aweke japo mkalimani au anatutafasiria hicho Kiswahili chao ambacho wanakuwa na wao wanatutafasiria Kiswahili hicho Kiingereza chao wanachokuwa nakizungumza. Watu wanatupa buku mbili, watu tunatupa buku mbili mbili zetu alafu hatuambulii chochote. Phew.
Stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.